Kwa niaba ya waziri wa afya. Waziri wa afya toka jana usiku tumekuwa tukiwasiliana na mimi niliingia jana usiku hapa na kama ambavyo amesema naibu waziri wa mambo ya ndani amepita wodini, sio sisi tumepita, sio hatujasema sisi watu wa afya, amesema mwenyewe waziri wa afya, naibu waziri wa mambo ya ndani kwamba wanaridhika kwa huduma ambayo inatolewa, na niwahakikishie rais wetu kila wakati anapiga kujua maendeleo ya majeruhi, lakini maendeleo yenu nyie ambao mmepata haya majanga. Kwa hiyo sisi tunachosema tuwahakikishie kwamba kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, wapo madaktari wetu hapa tayari sasa wanafanya kazi kuhakikisha chochote mnachotaka zifanyike kwa wale ambao mmepoteza ndugu. Madaktari wetu wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha mnapata huduma zote ambazo mna. Na nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kusimamia lakini pia niwahakikishie Watanzania, lakini nyie mlioko hapa, wenzetu waliojeruhiwa mle ndani watapata huduma vizuri kabisa, na mpaka sasa ni mmoja tu anaonyesha anahitaji kufanyiwa rufaa, na huyo mmoja tutahakikisha popote anakohitajika, rais wetu ameshaelekeza popote ambayo kuna huduma ambayo itaokoa maisha yake atapelekwa kwa gharama za serikali. Sawa jamani, na watatibiwa. Kwa hiyo mwende mkirelax kwamba wenzenu ambao ni majeruhi wako mikono salama, lakini huduma zingine zitafanywa vizuri. Na tumshukuru mkuu wa mkoa na timu yake. Kwa kweli tunakushukuru, sisi tumekuja, wewe na timu yako, kwa maana ya wakuu wako wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, lakini mkuu wa wilaya ya Arumeru na wengine na timu yako. Sisi tumeridhika sana mlivyohendo tatizo hili toka linapotokea. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa na timu yako. Kwa hiyo sisi tunachosema nyie relaxini.